Tumekutangulia kusema kuna baadhi ya wagonjwa ambao hawahisi, hawana uwezo wa kutambua, na hali ya kufunga pia inaambatana na kiu kikubwa.
Hawana, naam.
So mimi na wewe husikia kiu ikishafika saa 8, kuanzia saa 8 kiu kimetukumba.
Kiu, naam.
Ndiyo maana pendekezo kubwa kwa yote mwenye sukari anayepanga kufunga kuwa na kipimo cha sukari nyumbani, ajipime mara kadhaa.
Okay.
Hujipimi unaposikia dukuduku la moyo, unaposikia dalili yoyote, wajipima kwa nyakati zilizowekwa, ili sukari ikiwa chini uweze kugundua, sukari ikiwa juu uweze kugundua.
Kugundua.
Hujawachiwa mgonjwa wewe nafasi parwanja, unaposikia dalili ndo ujipime. Mapendekezo, kuna mapendekezo hata mara 6 kujipima sukari wakati wa Ramadhani.
Okay. Na inaruhusiwa?
Sawa? Kupima ni wacha kuruhusiwa, ni sharti ya mwenye kufunga awe anajipima sukari ndani ya Ramadhani, ni sharti.
Okay. Okay.
Ikiwa unafunga ujue hali yako ya sukari. Kumbuka hawa ni wagonjwa wengine tumewaambia vile unafunga punguza dawa zako za sukari. Tutagundua vipi baada ya kupunguza dawa sukari haijapanda? Tunapunguza dawa, sawa? Je, tukipunguza huku dawa sukari ipande mwezi mzima, sisi hatuna habari.
Hapo. Na yeye mwenyewe pia hana habari.
Tunaelewana? Hana habari. Ama tupunguze, kupunguza huku kwetu bado hakutoshi, sukari bado iwe chini. Bila uwezo wa kupima hatuwezi kujua sukari iko juu ama iko chini. Ndio pendekezo kubwa, ni sharti kwa mwenye kufunga awe na uwezo wa kujipima sukari wakati wa saum, pia wakati ashakula aweze kujipima. Wakati wa saum tunaangalia, je, kuna uwezekano wa sukari kushuka chini sana?
Kushuka.
Baada ya iftar tukishakuja vyakula vyetu vote na baada ya tarawih tushaongeza, ni vizuri pia tupime, je, tumekula iftari yetu, je, sukari imepanda zaidi? So kipimo cha sukari ndo kinatuwezesha sisi kuadjust.
Kweli.
Sio kuwa tumekuambia Ramadhani punguza hii punguza hii ndo tumeachana.
Tumeacha hapo.
Hapana, ile wiki ya kwanza ya Ramadhani ndo ya kujipima, kuwa mwangalifu zaidi, kuchukua kumbukumbu za ile wiki moja. Sasa tuangalie, je, hizi tatu zilobaki tuweza kufunga?
Tutaweza.
Tuna uwezo wa kufunga ama hatuna? Kama tutaendelea, tujizatiti kwa upande gani? Tubane wapi? Tupunguze nini? Tuongeze nini?
Okay.
Sawa? Na haya yote yanaletwa iwapo tuna uwezo wa kuchunguza sukari yetu, kupima. Na sana sana
Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na kipimo nyumbani ili kuweza kumonitor.
hakuna daktari atakwambia baada nikishakutengenezea hivi we utafunga bila hatari.
Wasiwasi.
Hakuna. Hata mimi nikikupa tembe nakwambia tumia tembe, ukifika nyumbani jipime. Tumefika malengo yetu, endelea. Hatujafika, rudi. Kuna kuongeza, kuna kupunguza.
Kupunguza.
Kuna wagonjwa tunawapa dawa, sukari inashuka zaidi, wanarudi tunapunguza. Kuna wagonjwa tunawapa dawa, sukari bado iko juu. Ni kujipima, kurudi. Na.
Okay.